Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, mko wazima mahali pote munapokuwa. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja ili kwamba nipate kukupatia habari moja kwa moja jinsi gani mambo ilivyo. Leo nitakupatia habari mbalimbali kutoka huku na huku kwa ajili ya nchi yetu, na nitakuambia ya kwamba mambo imekuwa mambo kabisa, na hapa kabisa nitakwambia kama PKM president wa Rwanda anasema ya kwamba yeye hana boga ya sanction fulani juu hakuna kwenye watambeba. Anaambia Amerike, anaambia opinion internationale, anaambia ba aseme yeye ana hawezi kumuintimider, hakuna kwenye watambeba na masanction. Unapatia sanction Rwanda, unapatia sanction Kabarebe, unapatia sanction. Alivisema wakati balikuwa bana célébrer, balikuwa na célébrer 31 31 anniversaire ya kujikomboa, ya ukombozi, jana le 4, wanafetaka ile ukombozi yao. Sasa juu walikuwa wakinywa wakila, akakamata neno akasema ya kwamba yeye aogope sanction hata moya, ana oga kwa sanction. Anasema ya kwamba Kongo ilionyesha uwezo wa franga, lakini hana problème na uwezo yao ya franga. Donc Kongo inaonyesha uwezo wa franga juu biko nayo, wanaona kama wanaweza weza kila kitu kwa kutumia pesa, hmm? Donc yeye hana boga ya mtu na hana boga ya kitu. Ule ni PKM anasema vile. Donc ni kusema ya kwamba anaendelea kusema ya kwamba masanction kila nchi inajifungia ku Rwanda tu. Sasa yeye anajiuliza kwa nini dunia mzima inaweza jifungia ku kapays sa Rwanda, manake ni kapays kamaana, ndio vile anasema ase pourquoi dunia mzima inaweza jifungia ku kapays sa vile Rwanda. Ile ni hotuba yake alikuwa anasema mbele ya ba politicien yake, anasema ya kwamba yeye hana boga hata moja na hata kuwaka na boga ya kusema sema oh, watambeba fasi fulani akifanya hivi nini na nini. Ile ni kitu ambayo yeye mwenyewe ametamka kwa kinywa chake katika sherehe ya kusherekea miaka 31 ya ukombozi wao huko nchini Rwanda, Kigali. Ni pale ambapo kabisa alikuwa akitamka na kusema ya kwamba Kongo imejivuna sababu iko na kitu ya kupana, lakini yeye ana kitu cha kupana, hawezi akajivune hata saa zimoja, eh? Donc c'est-à-dire que yeye anasema aogope mtu, aogope Amerika, aogope mapays yote zenye zinaweza shimama kwa ajili yake. Kwanza yeye anajiuliza comment et pourquoi, kwa sababu gani mapays kubwa kubwa ambazo zimesha kuendelea mbele zinaweza kuikala juu ya Rwanda tu. Aseme kwa nini zile pays kubwa kubwa, yani ile magrand poisson, juu ya nini zinaweza kuikala juu ya kusema Rwanda tu? Aha. Hapa kabisa ilikuwa ni marudilio tu ya yale ambayo alisema mkubwa wa nchi ya huko Rwanda, na akasema ya kwamba ni mara ngapi wanaendelea kuonesha opinion internationale mateso ambao wanakuwa ndani. Anasema ya kwamba kabla FDLR Haiyatoka mu Kongo na kusaidiwa na Kongo, yeye hataacha kupigana. Pale ndio kwenye make mambo iko sasa, ndugu yangu, aseme kama FDLR haiyatoka Mkongo, hmm? Haiyatoka Mkongo, yeye haitaacha kupigana. Ile ni hotuba yake. Unajua, kama unaona watoto wetu walishika bunduki na kupigana, hawakuishika juu wanasikia furaha ya kukamata bunduki. Hapana, batoto yetu walishika bunduki sababu waliona kama tumeonewa, tumeonewa na jirani, alafu wakasema inabidi tushike tupiganie nchi yetu. Njoko bana, uliona hata ndugu yetu Kahasha alias Foka Mike alisema mimi nitatoa kwanza koti ya bushefu, hmm? Alikuwa ministre provincial, anaacha anasema no, mie ndapigana. Huyu Kahasha alias Foka Mike, tungelipenda tuseme kidogo kubiografia yake, ni nani, ni mtu gani kabisa, hmm? Inabidi watu wamjue Foka Mike, ule hero vivant, hmm. Na hii ni kitu kabisa ya mzuri sana. Depuis 97 Foka Mike alianza kutetea nchi. Depuis 97 Foka Mike alianza kutetea nchi huko ngambo ya Walungu, alikuwa mu groupe ya Mudundo 40, alikuwa sur les têtes ya Mudundo 40 huko Walungu, na alizaliwa le 4 mai 1969. Huyu ni Foka Mike huko ngambo tu za Walungu, mm. Na alikuwa contre kabisa ya ennemi wa République Démocratique du Congo depuis ile wakati alipigana na ba Rwandais, alipigana na ba terroriste ba M23, alipigana na CNDP, alipigana na Laurent Nkunda, alipigana na Mutebutsi, alipigana na watu mingi sana, na yeye leo iko tena angali anapigana. Kini yake ya kupigana ni kusema kwamba apendi kaoneo ambayo wako wanaonea population ya Sud Kivu na Nord Kivu. Anataka kulibérer ile maeneo yote na kurudisha valeur ya mkongomani tena. De ce début comme chef militaire à son rôle de ministre provincial en passant par son retour héroïque au front à 2025, Foka Mike incarnait l'âme du patriotisme. Mui 2025 anasema no, ndatosha kwanza veste ya ministre provincial, nikuwe kwanza na mie mutu ambaye nitapigania nchi yangu, la patrie ou la mort. Depuis 97 mpaka 2003, Foka Mike alitumika kabisa kiasi kikubwa na Mudundo 40, les racines de la résistance avec les Mudundo 40. Donc unaona alitumika na Mudundo 40. Donc pale njo kwenye alianzia kabisa kusema no no. Donc Mudundo 40 ilikuwa njo œuvre zake voilà. Donc na aliweza kufaulu kabisa kupigana na Mudundo 40. Mnakumbuka guerre ya 15 jours pale Bukavu. Au cœur de la deuxième guerre du Congo 98 98 2003, alors que le pays était déchiré.
Par des rébellions soutenues par des puissances étrangères. Albert Kahasha, alors jeune officier militaire, a pris les armes pour défendre la souveraineté de la RDC. Unasikia kama Kahasha Albert alikuwa iko na lengo mzuri sana, na yeye alikuwa en tête, à la tête du troupe Mudundo 40, hein, une milice patriotique soutenue par le gouvernement de Kinshasa. Il a combattu les rebelles du RCD Goma soutenus par le Rwanda dans les régions de Walungu. Tutaishia kwanza leo, kisha mara tena tutakuya tusome sasa maœuvres zingine za Foka Mike na tutaanza kwa tunasema kila mtu na kwenye alitoka. Surtout tunataka tuwaambie tu kama M23 banaendelea kutwala batu mu route d'Uvira. Leo mwa asubuhi banatwala batu mu route d'Uvira, banatwala batu mu Kangambo, banatwala batu Kadutu, banatwala batu mu industriel. Donc ba jeune, ba papa bebangali na nguvu bote banaenda wapi? Mukijeshi. Unaona M23 nishavumbua kitu kimoya, bandugu yangu, peut-être mtasema ni mawazo yangu, lakini hii njo réalité nye minavumbua mu M23. Donc minavumbua nini mubagahoko? Bagahoko minavumbua mo kama balisha kosa ba militaire. Alors munona kama Rwanda iko sous pression ya Washington, inabambia batoshe jeshi zao. Alors M23 inaanza ona inakosa jeshi yenye itabakia nayo kama Banyarwanda banajirudisha kwabo, M23 itakosa ba militaire. Alors njo il faut que bafanye nini? Bakamate kamate bajeunes bamingi juu baangalie kama banaweza kurésister ama kupata bale benye batafanya brassage. Uko unaona, donc tuna kama kunapasha kuwa brassage mixage, lakini inapasha ikuwe banapasha bamixe batu benye ni bakongomani tu. Sasa il faut que bapate bale bakongomani batafanya fo banyanganyanganye batu, njo maana unaona biko banatwala batu, mais bale batu benye biko natwaliwa ce sont des Congolais benye biko ba innocent, banakuwa basoda par accident, bakurutu par accident. Njo ile maake unaona vyenye biko vinapitikana Mkongo njo vile. Donc ile kukamata kamata batu haiko aseme juu batenda basi, mtu mwenye alikuwa ke mécanicien atenda pigana akuwe aende fungule Uvira? Hmm? Mtu alikuwa muloaji hapa Mulaki hapa kubishi, alikuwa muloaji wa sambaza, atakuwa mpiganaji, eh? Tu vois que ile vitu yote ni vitu vyenye inaomba kabisa kuelewa tu gisi mambo iko. Njo vitu mimi nilivumbula, mimi wasema vyenye nilivumbula, na hapa kabisa inabidi tujue. Tutenda nasema biografia ya kila mtu kwa siku zenye ziko mbele. Mi napenda tukuwe tunasema kila mtu na biografia yake kusudi tujue ba watu ni banani. Tuanzie kwanza ku Willy Ngoma, tuseme Willy Ngoma tumudétailler kidogo. Willy Ngoma jina yake ya kweli wanamuita Ngarurira Ingoma Rutikanga, njo jina yake ya kweli. Willy Ngoma ule mnaitaka Willy Ngoma, jina yake ya kweli ni Ngarurira Ingoma Rutikanga, eh? Alizaliwa Mukinigi huko Rwanda. Alizaliwa mu année 1974 à l'âge de 12 ans.
Son père décédé, babake alikufa na Willy Ngoma iko na 12 ans kule kule Rwanda. Et sa tante qui était mariée à Kiwanja. Alikia jikutana ameoa mtu wa Kiwanja après babake kukufa. Kule Kiwanja ni Nord Kivu, vile tunaona watu wanaenda wanatembea, akakia kutanana na kasika ketu kakule Kiwanja, na njo akakapiga mimba na njo akakuwa tu mtu wa kule, lakini nyuma alikuya ishi ngambo ya Kigali fasi wanaita Gikondo, na akakuwa professeur ku école congolaise, alikuwa professeur wa mathématiques ku école congolaise, soi-disant que iko congolais. Nani mwingine mwenye mnapenda tuseme? Tuseme kwanza huyu Bosco Ntaganda. Naye Bosco Ntaganda jina yake ya kweli banamuita Rutaganda Ntibatunganya Bosco, ndio jina yake ya kweli. Naye alizaliwa Mukinigi kule kule Rwanda mu 1973. Bosco Ntaganda ndio alizaliwa mwa ile maane. A eu pénible enfance. En 1986, Bosco est allé à Bunagana chez son oncle maternel pour chercher la vie en RDC. Ye alikiaka tembelea njo muyomba ake pale Bunagana. Tiwake inafaa tuwe tunawaambia jinsi mambo iko. Déploiement militaire inaendelea tu kabisa, bagahoko banaendelea kubeba basoda huko na huko, ili kwamba baangalie kama banaweza pata hata passation ama njia, na hapa inakuwa ni nguvu kabisa. Na Uvira, mi nakwambia biloko eza makasi, gouvernement inamwanga kabisa, na Waza Waza nayo inamwanga kabisa, c'est-à-dire que hapa kuko mbunda ya mbunda. Ila tunawaambia tu gisi mambo iko. Moise Nyarugabo, jinake ya kweli ni Muhizi Mugeyo Nyarugabo. Alizaliwa le 16 janvier 1968 ku Kibuye. Kibuye ni Rwanda. Ses parents immigrants à Katongo, Idjwi, Sud Kivu pour raison de travail manuel. Baba bake balikuwa wanaishi Katongo huku ngambo za Idjwi, Idjwi Sud, Sud Kivu. Huyu Moise Nyarugabo. Donc unaona njo maisha yao ile ambayo tuko tunasema. Acha tusikie kwanza batu wenye walituandikia, tuone kwanza kama tunaweza tukatamke hata bawili batatu wenye mlituandikia ku commentaire. Naima na Joyce anasema lazima Kongo iwe na ushirikiano ili wakomboe udongo wao huko Kadogo. Wanataka wachukue kipande. Hawataweza. Chris Ngange anasema jambo kaka Kolomboka, merci beaucoup kutupatia information na kufata sana tena sana, niko tu élève, njo maana ingelikuwa nilishatuma pesa yangu kumuchango ya wazalendo, ila Mungu ajaze nguvu. Asante. Ni mimi Chris one man wala Christian hapa Bukavu, niko na kufata kutoka Bukavu, Panzi Avenue Ibanda. Merci Christian, ile nao ni mchango wako. Usijali ndugu yangu, ile nayo ni mchango wako. Waza Waza na anatuandikia anasema bengine 18,000 soldats bako Kalemie banasubiri Kuja Uvira. En tout cas, bravo bacombattants, hein, bravo kabisa basoda yetu banatoka huko ngambo za Kalemie, banatoka Kitona huko, banakuya sasa kufanya kazi ilibaleta. Usiku mwema Papa Kolomboka. Huyu ni François Neema Kasindi, eh, Papa Kolomboka, la patrie ou la mort. Ambia wanaume wote wa mu ville ya Bukavu kama wanaalikwa kujiunga na wazalendo kwa kupigania nchi yetu Kongo. Kila mwenye anapenda kujiunga akuye mu GRPK, hein? Groupe de Résistance Patriote du Kivu. Mungu ndiye nguvu yetu. Aha. Unasikia yeye, ile ni appel ya waza waza ambayo anasema mwenye anataka akajiunge. Merci, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ponda subscribe yako kwa nguvu sana. Asante ndugu zangu, Mungu awa.